Kwa wilaya ya Muheza tunaomba tuwaeleze kwamba ukifika Muheza kwenye uwekezaji utakutana na kamati hii ambayo kimsingi ndani ya siku moja mambo yote yanawezekana. Taratibu zote utapewa, kila kitu utapewa. Na sisi kama halmashauri tumeshatenga maeneo ya uwekezaji yapo tayari. Ukitaka kuwekeza kwenye misitu, kwenye kilimo, kwenye viwanda, kwenye uvuvi, basi unafika Muheza na kamati hii itakuwezesha kufanikisha jambo lako haraka iwezekanavyo, na mwekezaji yoyote hatapoteza muda, kwa sababu lengo la serikali ni kuwa na one stop center ili kupunguza muda na usumbufu ambao mwekezaji anaweza kaupata kwa kuanza sasa kutembea ofisi hii ofisi ile, mara afisa huyu hayupo amesafiri, mara ofisi hii imefanyaje. Sasa mwekezaji anakuwa anaona kama anapata usumbufu wa shughuli zake za kuwekeza. Wawekezaji wengine wana mikopo ya mabenki, wengine wamepata fursa zingine sehemu zingine, anaona kwa nini Muheza? Pale Muheza tunachelewa, lakini tukienda wilaya nyingine ni mara moja, tukienda mkoa mwingine ni mara moja. Tunawezeshwa, tunafanya kazi. Kwa hiyo kamati hii, kitendo cha kuwa na combination ya wenzetu wa TRA pamoja na immigration inaonyesha utayari wa kamati hii na serikali kwa ujumla ya wilaya kwamba ukifika utahudumiwa. Na kama mnavyofahamu, Muheza tuna uwekezaji wa watu kutoka nje ya nchi kwenye masuala ya misitu kwa maana ya viwanda vya mbao, masuala ya mkonge kwa maana ya kilimo cha mkonge na viwanda vya mkonge na mambo mengine. Kwa hiyo wenzetu wa immigration wanakuwa sasa na kazi ya kufacilitate mazoezi hayo ya wenzetu wageni ili kupata vibali vya msingi au muhimu ili waweze kufanya kazi ndani ya nchi bila kusumbuliwa. Kwa hiyo kamati hii inatoa ahadi kwa wawekezaji wote ambao wanakuja Muheza na kuwakaribisha na kwamba kutakuwa hakuna usumbufu. Na leo kilikuwa ni kikao cha kawaida cha kamati kukutana na kuangalia hali ya uwekezaji, lakini pia tuna wajibu wa kutatua migogoro inayojitokeza kwa mwekezaji ili mwekezaji asipate usumbufu. Ikitokea mgogoro wote au changamoto yoyote, kamati inakutana na kutatua hiyo changamoto ambayo imejitokeza. Na fursa tulizonazo hapa Muheza, mbali na zingine nyingi, ni sehemu za uvuvi, kilimo cha mkonge, kilimo cha viungo, kilimo cha miti kwa maana ya misitu, kilimo cha machungwa. Na Muheza inasifika sana sasa kwa viungo, na kwa maana ya viungo ya karafuu, pilipili manga, mdarasini na iliki. Halmashauri ya Muheza sasa ni soko la dunia. Msimu tumeshuhudia wageni kutoka nchi mbalimbali wakija kununua viungo. Ndio maana kamati ina watu sasa wa uhamiaji, kwamba wanapokuwa wageni hao wako hapa, ili waweze kufanikiwa kununua viungo hivyo, lazima wenzetu wa uhamiaji watuunge mkono, wenzetu wa TRA na sehemu zingine. Lakini kuna machungwa na hayo tunapata wageni kutoka nchi za jirani kuja kununua machungwa Muheza, na machungwa ya Muheza yanapendwa sana. Kwa hiyo kwa upande wa machungwa pia Muheza ni soko la dunia vile vile, ama soko la Afrika Mashariki, kwa sababu nchi mbalimbali zinakuja hapa kununua machungwa. Kwa hiyo pia wenzetu wa taasisi zingine nje ya halmashauri na wenyewe ni muhimu sana, na ndio maana wamewekwa kwenye hizi kamati kwa ajili ya kufacilitate zoezi kusudi mgeni yule asiseme kwenda Tanzania ni usumbufu, kwenda Muheza ni usumbufu, akafikiria kwenda mahala pengine popote, kwa sababu sisi uwekezaji ni ushuru wa halmashauri, mapato ya halmashauri, ni kodi za serikali na ni ajira. Vijana wengi wa Tanzania hawana ajira, lakini akitokea mwekezaji mmoja anapunguza idadi ya watu ambao au vijana wenzetu au vijana ambao hawana ajira.